Kwa majina naitwa Mwalimu Suleiman Ahmad Shaibu. Nampongeza sana Rais Samia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa kupandisha mishahara kwa watumishi wa umma kwa asilimia 23. Kwetu sisi limekuja kama ni surprise kwa sababu hatukutarajia. Kama ambavyo mtakumbuka, takriban miaka 6 imepita sisi watumishi hatukupandishwa mishahara. Mwaka huu 2022 Rais Samia ametukumbuka sisi watumishi wa umma. Kwa hilo sisi tunamshukuru na tunampongeza sana kwa kazi nzuri ambayo amekuwa ameifanya.
Naitwa Mwalimu Joshua Kiula. Mimi napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika kipindi chake kifupi ameonyesha mabadiliko makubwa katika kutetea au kupigania maslahi ya wafanyakazi. Kwa mfano, mwaka jana amepandisha madaraja ya watumishi ambayo kwa kweli tulikuwa tujapandishwa madaraja kwa muda mrefu, takriban miaka 6 iliyopita. Lakini mama huyu akatupandisha na kwa kweli sasa hivi mambo yetu ni mazuri. Lakini isitoshe mwaka huu akapandisha tena mshahara kwa asilimia 23, ambayo asilimia 23 kwa kweli ni kubwa na imeweza kutusaidia kutusogeza kutoka mahali tulipokuwa hadi sehemu ya pili. Na hii imeongeza morali ya kazi, na kwa kweli tunajisikia fahari kuwa na rais huyu ambaye anawajali sana watumishi.
Kwa jina anaitwa Kasim Bashir Shelimo, ni mtumishi katika halmashauri ya jiji la Tanga. Unasema ameupiga mwingi mama. Kwa nini tunampongeza mama? Tunampongeza kwa mambo mengi aliyofanya katika nchi yetu, lakini kwa upande wa watumishi, kwanza tunampongeza kwa kuongeza asilimia 23 katika mshahara. Kwa hilo mama tunakushukuru sana na tunakupongeza. Lakini pia tunampongeza pia katika kipengele cha kupandisha madaraja katika watumishi. Kwa hilo pia tunampongeza mama, na sisi kama watumishi tunamshukuru na tunamtakia kila laheri, na tuko pamoja na mama, iwe kwa mvua tupo naye, kwa jua tupo naye, na alipo tupo mama.
Tangu 2014 hakukuwa na kuongezwa mshahara, hakukuwa na kupandishwa madaraja. Increment ambayo ipo kisheria iliondoka pia. Lakini ninachoweza kusema, tangu mama aingie madarakani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumeona nyongeza ya mshahara ndio hii tunayoisema.